Mm. Okay. Mm. Mm. Hebu subiri, subiri, subiri kwanza. Nitakupigia. Kaka samani. Kaka. Samani shida nawe mama.
Au.
Samani kaka.
Bila samani.
Kuna kitu nataka nikwambie. Nakupenda kaka. Toka ndani ya moyo wangu.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Mapenzi hayapigi hodi kaka.
Sio kawaida mwanamke kumtongoza mwanaume.
Hapana kaka. Labda nitakuwa mimi ndo wa kwanza kukupenda wewe. Nakupenda mwenzio.
Kwa sasa sidhani kama utaweza, kwa sababu wanaonipenda ni wengi. Nahisi nitakuumiza.
Hapana. Kwa moyo wangu ndio umetaka niwe hivyo, uniumize. Naomba unikubalie.
Sawa
Kweli.
kabisa.
Naomba usiniangushe basi.
Nenda kabadilishe uje hapa. Si kitu gani hichi yani? Yaani mtihani mtupu katika ile nyumba. Yaani shida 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 shida. Kuna shida gani kwani?
Da. Nakupa ruhusa ya kuingiza mwanamke yoyote ambaye unayemtaka humu ndani, yaani kuanzia leo, ila kwa sharti hili moja: usije ukathubutu kulala naye kitandani.
Ehe.
Na yule nani yule nilokutana naye kule barabarani mmezongewa na watu, ni nani yule?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Ehe, ilikuwaje mpaka nikakutani barabarani kule? Watu wamekuzongeni wanakushangaeni na mpo vichune.
Yaani tulikuwa tumelala wote. Nashangaa tu nashtuka niko barabarani afu nanipigia honi, hata nilikuwa sielewi.
Yaani haijaniingia kichwani na haijaingia akilini kabisa. Yaani umelala unajishtukia upo barabarani tena mbele ya watu wanakushangaeni. Mwanangu, angalia sana dunia sasa hivi tofauti na jana, na ya jana sio ya leo. Tumeelewana?
Sawa baba.
He.
Vipi?
Ah, fresh, niambie bro.
Ah, salama. Mazingira yako sawa ndani?
Yako fresh kabisa.
Nakuamini sana.
Yeah.
Shemeji yako.
Namuona.
Habari.
Safi, niambie shem, shwari? Karibu.
Thank you.
Baby,
Yes, baby.
karibu sana.
Thank you. Oh, baby. Sorry. Hapa nyumbani mnaishi wawili tu?
Ah, hapana. Kwa sasa tupo wawili, ila wazazi wametoka, baba na mama wamesafiri, na hisi watachukua kama muda wa wiki 2 kurudi.
Ah, okay, sawa. Basi ndo maana. Naona mazingira yako rafu, alafu isitoshe vyombo viko pale alafu vichafu. Basi usijali. Kwa kuwa ndo nimefika, nilikuwa naomba niruhusu nikavisafisha.
Usijali, tunajua kuishi wanaume tu kwa usafi, sometimes unapiga chenga.